Hayo hayakunifikia na sipendi kuyaongelea kwa sababu hayakunifikia. Details zote wanazo wao, wanazungumza wao, wana posti wao. Kwa hiyo sioni hata haja ya kuyazungumzia hayo. Japo tukirejea kwenye habari, jamani, habari ile bado ipo. Ukiingia YouTube unakutana nayo, ukiingia Instagram bado ipo. Kwa hiyo sioni kubwa hapo. Mi naona mambo yote yapo lele lele.
Yako sawa.
Yako sawa sawia.
Unasema wewe hayajakufikia, na jana tumeona kwenye press conference Haji alisema kwamba ulitafutwa na mwanasheria ukadai kwamba upo Lindi, na kwa sababu sheria zinaruhusu pia mambo kufanyika kidijitali, ulitoa email ambayo ilitumika kutuma hiyo barua, nayo pia kuipokea.
Mi narudia tena, hayo mimi siwezi kuyazungumzia. Nimebakia kuyaona kwenye mitandao na wanafahamu kama kuna lolote ofisini. Uzuri wa kaka ananifahamu, ana namba yangu, anajua kabisa mimi napatikana wapi. Kwa hiyo sipendi kuzungumzia mambo ambayo hayajanifikia. Wajua ustaarabu adabu, eh? Mwenye shida na mimi yoyote yule huwa ananipigia, ananifata au ananipigia, ananielekeza nini mimi cha kufanya. Lakini sijapigiwa nikaelekezwa chochote, nikaambiwa hata nenda kokote. Kwa hiyo kwa heshima nilionao na kaka yangu, mimi sipendi kuyazungumzia sana. Unajua mwisho wa siku mimi namuona kama kaka yangu anakoelekea. Kama sina jinsi ya kutafsiri kwa sababu sitaki kuvunja heshima. Mimi bado namuheshimu. Yule ni kaka yangu. Yeah.
Sawa, hayajakufikia.
Na ninayo mengi ya kuongea, lakini kwa sababu nimeshaamua kujiheshimu na kuheshimu watu, inabidi mengine nibakishe.
Ulivyoziona zile taarifa zilikustua kwa namna moja au nyingine, au kuna namna zinakurudisha hivi nyuma kwenye kuendelea kuyazungumzia ya watu maarufu?
Taarifa gani tena? Taarifa gani tena?
Yaani hiyo taarifa ambayo inaonekana kwenye mitandao tu ya kupelekwa mahakamani,
Nani ananipeleka? Mimi sina hiyo taarifa. Ananipeleka nani? Sina hiyo.
lakini pia kupitia mitandao pengine umeiona, yaani haijakushtua
Haijanifikia mimi. Tubaki hapo kwenye pointi. Haijanifikia mimi. Na huu ni utaratibu mbovu, utaratibu usiofaa. Na naojua mara kadhaa nasema hili jambo halijanifikia, mbona hawaniletei mpaka leo? Jamani, tarehe ngapi? Tarehe ngapi leo? Ndugu zangu.
Anayetazama interview hii anaweza akajiuliza swali da Maimartha hapo
Bado na naendelea kusema jamani, mimi nipo, niletewe huo ujumbe, nimekaa hapa, naomba niletewe kama kuna ujumbe. Lakini mpaka sasa mimi naona ni kuchangamsha tu social media, kiki za hapa na pale, kujifurahisha. Kwa hiyo vitu kama hivyo unawaachia wenyewe bwana walivyozoea hayo mambo. Sisi tumezoea kufanya kazi, kuheshimu watu, na kujituma. Na ndio maana nilivyoona kwamba hali hii inaendelea, ikabidi nipeleke salamu kwa wenye wahusika, wenye mamlaka.
mamlaka.
Yeah.
Nitaka kukuuliza hapo hapo kwamba shabiki yako, mtu anayetutazama sasa hivi anaweza akasema kwamba hayajakufikia, lakini wewe umeposti RB, lakini pia tayari umezungumza kutaka fidia ya bilioni 3. Mtu anaweza akasema
Ndio. Ndio. Si kwa sababu hayajanifikia. Unaona watu wanahangaika na jina lako, wanahangaika na mambo yako, habari hizo wewe hauna. Unaona kabisa usalama hakuna. Na wanazungumzia juu juu tu, unaona kwamba ni vitu ambavyo au habari ambazo ulizizungumza wewe. Habari ambazo wao walivyokuja, walikuja kwa matusi. Matusi yana sheria yake. Matusi kuna mahali ambako unaweza ukadhibitiwa kisheria. Why not nisifanye hivyo? Na nimefanya, na naweza nikasema wazi kabisa, mimi sio mtu wa kupenda magomvi. Mimi katika historia yangu sijawahi kugombana na mtu kwamba ndio
lakini kwa matusi yale humwachi mtu.
yani sina hulka ya kugombana na mtu. Tabishana dakika 2 dakika 3 maisha yataenda.
Mimi ukisema uhesabu Mai kagombana na nani na nani utakosa. Na hiyo ndo lifestyle yangu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kaka yangu amenisukuma mno kwenda kufanya hiki. Nacho pia nimekifanya, lakini bado natazama. Bado natazama, sina macho mawili. Si natazama mbele, nitaona. Na inawezekana kabisa kwa hiki ambacho nimekifanya ikawa ni hatari. Ikawa ni hatari kwake kwa sababu matusi yako hadharani, jamani haifai. Mnajiita brand, mnatukana hadharani vile, sio sawa. Brand sio wa kutukana hadharani kiasi kile. Na ndugu zangu wale ni wanaziwakilisha kampuni kubwa sana. Kwa kweli kutukana hadharani sio nidhamu. Kuna kitu mimi kama dada, mimi kama mama, naona wazi kwamba kuna kitu wanatuonyesha, kitu ambacho sio kizuri. Unajua wanasema nionyeshe rafiki yako nijue tabia yako. Yani kuna vitu vingine, yani nionyeshe hasira zako nikujue vizuri. Yani pale kwenye hasira zako mimi nitakujua vizuri. Kwa hiyo mimi niwaase tu. Hii jamii yetu ni jamii njema, jamii nzuri, kiongozi wetu shupavu Samia, mambo kama haya ovyo ovyo waache. Unajua tuna watoto. Kwa hiyo hatutaki wakutane na mifano aina hii. Na mimi kama dada lazima nikemee, ndio maana nimepiga hatua moja mbele. Lazima tukemee. Na mnaponiona kazini jamani, niheshimu.
Na Mai, kwa sababu umesema kwamba lipo kwa wenye mamlaka, hatutakiwi tuliguse sana.
Ndio.
Tulipata wasaa juzi bwana, tukazungumza pia jambo ambalo lilimkuta dada yetu wa kuitwa Nicole ambaye jana pia amepata dhamana bwana, na akarudi kwa kishindo sana, mwenyewe anakuambia yuko fiti zaidi ya jana, na anashukuru chakula cha mahabusu kimemnawirisha.
Ndio. Mimi nimepata amani sana kuona kwamba maswahiba zake wamesimama kidete. Wamesimama kidete kabisa, na inaonekana labda walikuwa wanajiandaa au walijua labda fulani ndio watafanya hivi, kumbe fulani hakufanya. Kwa hiyo Nicole, mimi nimuombe awe mpole tu. Maisha ndio yalivyo. Pale ambapo amekosea ajipukute, asonge mbele, asikosee tena. Ni hatari sana kucheza na pesa ya mtu. Ni hatari mno kucheza na pesa ya mtu. Na pesa ya mtu inaweza kukupeleka sehemu mbaya sana au sehemu nzuri sana. Kwa hiyo ni mawili, inategemea umeipokeaje. Na unaihifadhi vipi hiyo pesa. Kwa Nicole, namuomba, tumemfahamu kupitia uigizaji, akae hapo kwenye uigizaji. Haya mambo mengine mengine jamani hayana afya. Kwa mwanamke mrembo kama Nicole hayana afya. Ayaache tu. Ndio.
Umezungumzia hapo kuhusu marafiki zake kumsaidia. Nakumbuka last week ambapo wakati tumefanya interview uliwakumbusha marafiki zake wa muda mwingi kina Wemasepetu, Wolper, ukawaamsha kwamba mko wapi jamani, msaidieni.
Ndio.
Kwenye hili la kupata dhamana ni hao ambao wamehusika.
Baadhi yao wapo waliohusika. Inapendeza sana ninapowahimiza wadogo zangu mambo mema na wao wakakumbuka kweli kuyafanya, inapendeza sana. Wajua jamii ya sasa ni ya kushirikiana. Kidole kimoja hakivunji chawa. Jamii ya sasa ni ya kushirikiana, tushirikiane kwenye raha na shida. Na kwa Nicole marafiki zake wamejitokeza, Wolper akiwepo, wamefanya yanayofanywa. Kilichonifurahisha zaidi, hawakupenda mambo ya kujionyesha. Haya maisha yapo tu jamani. Sio lazima kila mtu muonyeshe mimi huyu ni huyu, mimi huyu ni huyu. Watu wanaishi, watu wana hela mji huu, watu wana maendeleo, na hakuna anayemuonyesha mwenzake. Ukimuona hivi unaweza kuona huyu mtu aina gani, kumbe we anaishi maisha ya kisasa. Na ndio aina ya maisha ambayo inapendeza sana kwenye jamii. Mengineyo haya Instagram jamani, ni waasi wadogo zangu. Instagram jamani haina mwenyewe. Leo tajiri ni Chief Godlove. Kesho atakuja tajiri mwingine, walikuja kina Samsukuma hapa. Wakaja sijui kina nani jamani. Instagram haina mwenyewe. Japo nasikia Godlove Hela yake kweli. Kijana nasikia ana hela ndefu.
Unasikia kweli ya Godlove?
Nasikia ana hela ndefu hatari.
Wewe ni mtu wa kuzama zama, ni umezama
God Love ana pesa ndefu na nasikia anatarajia kuzindua kanisa lake mwenyewe. Kwa kijana, kwa umri ule kuzindua kanisa lako wewe mwenyewe na watu wako sio mchezo. Ni jambo jema kabisa. Na mimi binafsi namtakia kila laheri na akawe mfano bora bwana kwa vijana wengine. Vijana wenzangu, jamani, wadogo zangu, amkeni, kazi zipo. Unachotakiwa tu ni kuhakikisha una bidii na hiyo kazi, unaipenda na una passion nayo. Basi.
hapo hapo kwenye mambo ya Instagram bwana. Rushaynah japo yamepita ya kupita kuomba msamaha, lakini kuna namna kama watu wanasema kaibika. Yani imekuwa ni aibu kubwa ya mtandao wa kijamii.
Kwa nini kaibika? Kwa nini
Sikulikuwa na hizo haya aliyoyazungumza kwa siri lakini akavuja.
Lakini alikuwa ya zamani ya mwaka jana.
Lakini ya rafiki yako
Unajua kwa wanawake kusemana au kusengenyana sio jambo la kushtua, sio jambo la kushtua. Japo ustaarabu wa Rushaynah tumeuona, ustaarabu wa Hamisa tumeuona, na hivi ndivyo binadamu anatakiwa kuishi, na hivi ndivyo mwanamke wa Kitanzania anatakiwa kuishi. Unapokosea unajitathmini, unarudi kwa mwenzako, mnasolve. Hivi ndivyo ambavyo binadamu, hivi ndivyo wanawake wanatakiwa kuishi. Japo mbaya zaidi ni yule aliyetoa ile screenshot.
ambaye sasa mpaka sasa hivi
Lazima afichwe, si ni chanzo? Kila ni chanzo cha habari. Kwa hiyo lazima afichwe, na ndio taaluma yetu inavyotuambia vile. Na Rushaynah amezungumza mengi, lakini mwisho wa siku yale yalikuwa ya mwaka jana jamani, na wameshasameheana.
lakini bado wamenyemana bro.
Yes. Unajua kuna yale mambo ya nimekusamehe lakini sitakusahau. Hiyo ndio life naiona sasa ya Rushaynah na Hamisa. Yaani wamesameheana lakini it's like Hamisa hatumsahau Rushaynah. Inatokea kwenye maisha na ni kupita njia njema tu, kupita njia nzuri. Tupunguze masengenyo.
Unasengenya. Na mai wewe tena umeshindwa kumjua yule aliyezivujisha zile,
Tupunguze. Sasa ile ni moja kati ya ethics zetu. Anayetoa habari hapaswi kujulikana.
lakini ni mtu maarufu
Somehow.
kwa kiasi chake.
Lakini hapaswi kujulikana. Hapaswi kujulikana. Ili kulinda heshima ya mwandishi wa habari. Naam. Maana yake unaweza ukaweka vita pale kawa kizaazaa kama ndugu yako wanaponidai, wewe mimi nitakupa, ni hapaswi mtoa habari kujulikana. Kwa nini nikupe umuone mtoa habari wangu? Labda naye alikuwepo kwenye hiyo video huku.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.